Wakulima wa zao la karafuu kisiwani Pemba wamesema kuanzishwa kwa mfumo wa malipo kwa njia ya simu ya mkononi pamoja na kusogezwa huduma za ununuzi wa zao hilo katika kambi zao umewapunguzia gharama na kuondoa usumbufu wa kupeleka zao hilo katika vituo vya ZSTC. Wakizungumza mara baada ya zoezi la upimaji na ununuzi katika kambi ya uchumaji wa zao la karafuu huko Kifundi, mkoa wa Kaskazini Pemba, wamesema kufanyika kwa huduma hizo kwenye mashamba yao kunawapa unafuu wa kupunguza gharama za usafirishaji wa kulipeleka zao hilo katika shirika la ZSTC.
Na nashukuru kwa huduma ndoletewa, inatusaidia kutupunguzia gharama na wanatupa malipo hapo hapo moja kwa moja. Kwa hiyo tunashukuru sana. Shida zamani ilikuwa tunateseka sana, kwa sababu tukifika kule tunapata usumbufu, lakini baada ya kuja hapa tunashukuru sana kwa hivyo wanavyotufanyia, na nashukuru kwa kunijali kwa maana ni mdau mkubwa na kanifanyia huduma kama hiyo. Furahisha kwa zaidi zaidi hivyo walivyonifanyia na kupata malipo yangu hapa hapa bila usumbufu kuna popote. Na namuomba Mungu atujalie tuendelee zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Khair Ahmad Amur, mfanyakazi kutoka kilimo, mkaguzi wa zao la karafuu. Huduma ina ubora wake wa aina yake, inakufuata popote ulipo. Cha kuzingatia tu ni kuanika karafuu vizuri na usafi ili kupatikana urahisi wa hii shughuli. Unaposafisha karafuu zako zikiwa safi, hii huduma unaipata kwa urahisi kabisa. Tena ni huduma ambayo inatolewa bure, inakufuata popote ulipo, haina gharama yoyote kwa upande wako. Hii huduma inapokufikieni isiwe na usumbufu wa aina yoyote. Hili ni wazo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili kuwarahisishia wakulima. Ni serikali sikivu kabisa, inawafuata wakulima popote ili kuweza kuboresha maisha yao na kuondolea usumbufu aina yoyote. Cha msingi cha kuzingatia ni uanikaji vizuri, usafi na kuhakikisha karafuu iko imekauka, iko safi wakati wote. Hii huduma inakufikia kwa urahisi kabisa.
Mkurugenzi mwendeshaji wa shirika la biashara Zanzibar ZSTC Sudi Saidi Ali amesema hatua hiyo imekuja mara baada ya kuona wakulima wanapata shida katika kulisafirisha zao hilo hadi kwenye vituo vya ununuzi.
Kama shirika tumeona kwamba kuna usumbufu kwa wakulima wakati wakileta karafuu zao kwenye shirika, hasa kuwapunguzia gharama za usafiri, kwa sababu ilikuwa na kodi magari kupakia na kuleta ZSTC ambayo ni gharama. Kwa sisi kama shirika kupitia serikali yetu tukufu chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tumeona kwamba tuje na ubunifu huu ili kuweza kuwasaidia wakulima kuja kwenye maeneo yao kuweza kuzinunua karafuu zao kwenye maeneo ambayo wapo. Na tulichokifanya leo hapa hakitofautiani sana na kile ambacho kinafanyika kwenye vituo vyetu vikubwa na vituo vyetu vidogo, sababu tumekuja na chungio letu hapa hapa, tumechunga karafuu, tumekuja na watu wetu ambao wanafanya upasishaji, wamepasisha karafuu, tumekuja na watu wetu wa kutia grade, wakaika grade karafuu, lakini vile vile tumefanya malipo hapa hapa. Kwa hiyo tukiwa tunaondoka hapa na karafuu, vile vile mkulima huyu ameshalipwa pesa zake na hatudai, tunaondoka na karafuu zake. Kwa hiyo hii ni mwanzo, haitakuwa mwisho. Programu hizi zitakuwa zinaendelea. Mara nyingi tutakuwa tukitumia siku za holiday na siku za weekend ili sasa kuona kwamba tunaweza kuwafikia wakulima wengi, na tutaendelea kwenye maeneo mengine, wilaya ya Chake Chake na wilaya ya Mkoani. Kwa naomba wakulima walipokee hili swala la kwetu sote. Serikali yetu imekuja kutuboreshea utendaji kazi ili kuona wakulima wa karafuu hawapati tabu, wanaziuza karafuu zao, tunasema at their convenient.
Aidha, mkurugenzi huyo ametoa wito kwa wakulima wa zao la karafuu kujiepusha na uuzaji kwa njia isiyokubalika na badala yake kuziuza katika shirika la ZSTC.
Tusitoroshe karafuu zetu kwa magendo, na si karafuu tu, hata makonyo. Kwa hiyo tuuze makonyo ZSTC, tuuze karafuu zetu ZSTC ili kujenga uchumi wetu wa Zanzibar na uchumi wa wananchi wa
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.